Jua mawazo yako kwangu, heshima na utukufu, Bwana Mwokozi. Oh, mimi ninajua mawazo yako kwangu, heshima na utukufu kwako Bwana. Oh, mimi ninajua mawazo yako kwangu, na heshima na utukufu, Bwana Mwokozi. Oh, mimi ninajua mawazo yako kwangu, na heshima na utukufu, Bwana. Oh, mimi ninajua mawazo yako kwangu, heshima na utukufu, Bwana Mwokozi. Mimi ninajua mawazo yako kwangu, heshima na utukufu, Bwana Mwokozi. Oh, mimi ninajua mawazo yako kwangu, heshima na utukufu, Bwana Mwokozi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na ninakuinua Mfalme. Asante kwa ajili ya nafasi hii Bwana wa majeshi, ambao Bwana umetujalia kupatana na watu wako kwenye ibada hii Mfalme, na kabidhi kila mmoja mikononi mwako, wote walio katika taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya Mfalme, na wakabidhi mikononi mwako. Jina lako litukuzwe na jina lako Bwana wa majeshi lipewe sifa na heshima zote Bwana. Nabariki neno lako Jehova Jire, tunaposhiriki neno hili Bwana, ukakubali kunena nasi kwa sababu wewe ni Mungu ishiye milele. Asante Bwana wa majeshi, ubarikiwe na hata utukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Karibu sana basi kwenye ibada hii ya siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana wa majeshi ataenda kunena na wewe kwa sababu ya utukufu wake Baba wetu wa mbinguni. Basi naomba tu nialikie mtu mmoja pale nyumbani, nialikie marafiki zako ili tukapate muda wa kubarikiwa pamoja. Mwambie kwamba Apostle Daniel GM asa wasili kwenye studio na tupate kubarikiwa pamoja na neema zake Bwana sitoshe. Basi nahudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry kwa neema zake Bwana. Basi nakukaribisha kwa ajili ya ibada hii tukaweze kubarikiwa, na ninaamini ya kwamba Bwana wa majeshi ataenda kutubariki kwa ajili ya kiwango kikubwa, kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi nakukaribisha kwa ajili ya hii topic ambao nataka kufundisha siku ya leo, ambao ninaongea kuhusu you cannot be removed, hautaondolewa. You can't be removed, hautaondolewa, kwa sababu kuna watu ambao wanaondolewa katika hatima zao. Kuna watu ambao wanaondolewa mahali ambapo Mungu aliwasudia. Kuna watu ambao wanaondolewa kilicho chao. That's why today I'm talking about you cannot be removed or you can't be removed. From the book of Genesis chapter number 27 verse number 35, that's where we can start our service. Genesis chapter 27 verse number 20, number 20, 35. Psalms 27 and verse number 35. That's the verse we are starting from. Biblia inasema hivi: lakini Isaka akasema, ndugu yako alikuja kwa ila, naye amechukua baraka zako. Let me read another verse here, maana ninatamani kwamba tupelekane kwa njia iliyo sawa na kwa njia ambayo iliyo ya baraka. Pale Genesis chapter number 27 verse number 35, na ninaamini ya kwamba Bwana wa majeshi atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Genesis chapter number 27 verse number 35. Hii verse nyingine inasema hivi: akasema, ndugu yako amekuja kwa ila akachukua mbaraka wako. Huyu ni mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Isaka na alikuwa na watoto wake wawili ambao ni Jacobo na Esau. Na kukafika wakati ambapo Esau anahitaji kubarikiwa na Isaka ambaye aliyekuwa baba yake, lakini Jacobo akakuja na udanganyifu na akapata kuchukua mbaraka ambaye ulikuwa ni wa huyu ndugu yake Esau. Kwa hivyo hizo baraka hazikuwa za Jacobo, lakini Jacobo alipata kuchukua kwa sababu ya udanganyifu ama kwa njia isiyo halali, na akachukua hizo baraka. Basi ni kusema ya kwamba inawezekana ya kwamba kila ambacho Mungu amekusudia kukubatia iwe chako, but ukaondolewa. Kuna mtu ambao unakuta kwamba Mungu alikupangia uwe na ndoa mzuri na adui akakuondolea hiyo ndoa na akakupatia ndoa isiyo yako. Unajua, wakati ambapo ninapojaribu kutafakari na kulingana na utafiti wangu kama mtumishi wa Bwana ambaye nimeitwa katika sekta ya mambo ya kudiri na roho, basi nimeelewa ya kwamba kuna watu ambao wako kwenye ndoa na hizo ndoa si zao. Unakuta kwamba anaishi kwenye ndoa, anapata watoto kwenye ndoa, lakini si ndoa yake. Ni ndoa ambao alibadilishiwa na adui na akapewa ndoa hiyo. Na unakuta kwamba hata akijaribu kupenda haipendeki kwa sababu ya kwamba this not the will of God. Sasa unakuta kwamba kuna mtu ambaye anafanya kazi na hii kazi si yake, ni kazi ambao adui amemwekea, lakini yeye anafikiria kwamba ni Mungu aliyefungua kazi hiyo ama mlango huo akapata kazi. Kwa hivyo elewa ya kwamba mpendwa, kuna watu ambao wameondolewa kwenye baraka. And that's why today I'm talking about you cannot be removed. Kuna watu ambao wameondolewa kile ambacho Mungu alichowapangia, basi unakuta kwamba si hicho walicho nacho. Wengine waliondolewa afya zao. Bwana asifiwe sana. Basi ni vizuri uelewe ya kwamba wakati ambapo unapoishi duniani uelewe ya kwamba life is spiritual. Life is spiritual, my brother. Maisha ni roho. Maisha si vile unafikiria. Maisha si vile unafikiria ni bidii. Maisha ni tofauti na vile unafikiria. Maisha haya tunayoishi ni maisha ambayo yana deal in the spiritual realm. Na unakuta kwamba kuna mtu ambaye anaweza akaota na anaota kama ananyang'anywa simu, na anapoamka asubuhi anakuta ya kwamba hiyo kitu imefanyika, hana maombi tena. Kwa hivyo, kwa sababu the life is in spiritual. Life is not physical. Physical is just reaction after spiritual. Na ndio maana wakati mtu akiwa mgonjwa anapoenda katika hospitali apimi mwili, daktari anapimanga ndani, anamwambia nenda, nenda huko uniletee mkocho, nenda huko, anamtoa damu, kwa sababu anataka kuelewa kiini kilicho ndani ni nini kinachosababisha anateseka, ni nini kinachosababisha anaumia, ni nini ambacho kinamkura. Bwana asifiwe sana. So kwa sababu ya hiyo unakuta kwamba basi huyo mtu anapatikana ugonjwa wake kupitia ndani. So lazima uelewe ya kwamba life is spiritual. So unahitaji kupigana ili usiondolewe kwa kile ambacho Mungu alichokupangia. Bwana asifiwe sana. Job chapter number 24 verse number 24. Job chapter number 24 verse number 24. Nitakusomea vitabu kadhaa ili angalau uweze kuelewa, ili uweze kuelewa kile ambacho najaribu kufundisha hapa, ufahamu na Mungu atakusaidia. Job chapter number 24 verse number 24. Nasema waovu ufana kwa muda tu, kisha utoweka, unyauka na kufifia kama jani, ukataliwa mbali kama mashuke ya ngano. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawa ni watu ambao ni waovu. Hao watu wanafaana kwa muda. Kusema ni kwamba hao watu wanasaidiana kwa muda, lakini kwa muda huo wanatoweka ghafla, wanaondolewa ghafla.
Sasa ni lazima ufahamu ya kwamba wakati ambapo unapokaa katika dunia lazima uweze kuwa mwangalifu. Na unapokuwa mwangalifu ni kuishi katika maisha ya kiroho. Unaishi katika maisha ya kuwa sensitive in the spiritual realm. Maana unaweza ukaondolewa katika kile ambacho Mungu alichokuwekea. Maana maandiko yanasema kwamba hao watu huondoka na huondolewa kisha wananyauka ghafla kama jani. Maana jani inapokuwa katika mti, basi uelewe ya kwamba ile jani haijui time yake na muda wake wa kuondolewa kwenye ile mti. Na lile jani halijui ya kwamba kesho litanyauka liondolewe kwa ile mti. I don't know if you are aware. Basi ndivyo unakuta ya kwamba kuna watu ambao wanakaa katika dunia hii na ghafla binifu basi wanaondolewa katika anga. Wengine wanaondolewa hata katika uhai. Maana kuna watu ambao unakuta kwamba anaenda hospitali, na anapofika hospitali arudi tena, anarudi akiwa katika jeneza kwa sababu ya kwamba ameondolewa ghafla. Unataka kuniambia mtu akikufa akiwa na below 60 years, hiyo ni mapenzi ya Mungu? Maana kulingana na Mungu anatuambia kwamba mtu anaishi miaka 75 kulingana na dhambi zetu. So after 75 sasa kutoka hapo mtu anapewa bonus. Lakini kama mtu anakufa below, basi inamaanisha ya kwamba huyu mtu basi anga yake iliondolewa, ameondolewa kwenye maisha. So uhai wake umeondolewa, maana kuna watu ambao huondolewa katika uhai wao. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba in life is in spirit, in the spirit. Na ndio unakuta kwamba huyu mtu Job anasema ya kwamba basi waovu wanaondolewa, na wanapoondolewa wanaondolewa ghafla, wananyauka kama jani. Yaani unakuta katika mti unaona hilo jani linakaa green, kesho ukienda hapo unakuta kwa muda basi limetani limekuwa yellow, na unapokuja kurudi tena siku nyingine unakuta kwamba lile jani halipo tena juu, basi liko chini. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba limeondolewa kwenye ile mti na haliwezi ikasurvive tena likiwa limeondolewa kwenye huo mti, maana hapo kwa huyo mti ndio ulikuwa unapata uhai wake. Basi kuna watu ambao pia wameondolewa kwenye maisha yao wakawekewa maisha mengine. Mimi kuna time niliondolewa kwenye maisha, nikatolewa nyumba ya 2 bedroom nikapelekwa mpaka single room. Kwanza single room yenyewe hata huwezi weka meza hapo. So unaweza imagine hiyo single room ilikuwa aje? Confused house. Hapo ndipo kitanda, hapo ndipo kitchen iko, everything iko hapo. Ni kwa sababu ya kwamba umeondolewa katika maisha yako. Sasa kuna watu ambao wameondolewa hata kazi zao. Ulikuwa ukue daktari, lakini leo hii wewe ndio unapepeanga wahindi masimiti. Maana sasa wewe umekuwa punda, ndio unapepanga mizigo. Kwa sababu adui alikuja na akaondoa ile hatima yako ambao ungekuwa daktari, sasa ukapaki kupepeswa mizigo kama punda. Maana punda ndio inapepa mizigo. Lakini wakati unakuta kwamba maisha yanabadilishwa, basi unawekewa hiyo roho. Kuna wengine wamewekewa roho ya nini? Inaitwa roho ya mbuzi. Sasa unakuta mtu anaishi lakini kazi yake ni kuchana miraa. Yaani kazi yake ni kuchana chana tu. Unakuta yeye ako hapo tu kukula hiyo matawi, na kazi hiyo ni ya mbuzi. Kwa sababu in the spiritual realm huyo mtu ameondolewa. Ameondolewa katika baraka zake akawekwa kingine. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba maisha yanabadilisha. Wengine wameondolewa wakawekwa roho ya kiroboto. Anakuta leo kesho ako hapa, kesho kutwa ameruka tena ako kule kwingine, kesho kutwa tena ako kule kwingine. Maana yeye ni kazi yake amewekwa roho ya kiroboto, anarukaruka. Unajua kuna kiroboto siku moja unaweza kuta imekaa hapo na uishike ikiwa hapo, unajaribu kuishuka unakuta imeruka tena, kimeenda kwingine. Hata unaweza kukiona kwa nguo, ukijaribu kushika tu kameruka tena, yani akasumami. Sasa kuna watu wamewekwa hiyo roho, wanarukaruka tu, akiingia kwa ndoa anaruka, anaingia kwa hiyo nyingine, anaruka tena, anaingia kwa hiyo nyingine, anaruka. Akiwa kwenye courtship anaruka kwa hiyo, anaingia kwa hiyo nyingine. Yaani hakuna mahali ambapo anatulia. Akienda hii kanisa kesho anaruka, ako kwa hiyo nyingine, roho ya kiroboto. So lazima uelewe ya kwamba life in the spirit, life in the spirit, my brother and my sister. Sasa maisha hubadilishwa. Na maisha yanapobadilishwa lazima uelewe ya kwamba hayo maisha yakibadilishwa hauwezi ukaishi maisha yako.
Na ndio maana Mungu anaongea, anasema hawa watu wangu wanaibiwa na hakuna yule anayesema arejeshwe. In the book of Psalms, what we call Isaiah chapter number 57. Let's go together with you. Isaiah 57 and verse number 1. Kuna watu ambao wameondolewa kwenye maisha yao. Na ndio nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba Bwana akurejeshe kile ambacho kilichoibiwa. From the book of Isaiah chapter number 59, 57 verse number 1. Inasema ya kwamba mtu mwadilifu akifa hakuna mtu anayejali. Mtu mwema akifariki hakuna mtu anayefikiria na kusema mtu huyo mwema ameondolewa asipatwe na maafa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye anaondolewa. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mtu ambaye mwenye haki anakufa, amekufa na hakuna mtu ambaye anayesema ya kwamba arejeshwe. Hebu tusome hii verse nyingine. Leo niko na zote hapa, kwa sababu nataka uelewe zaidi, maana kila version kuna vile ambapo inaweka mambo yake. Sasa unakuta kwamba kuna watu ambao wameondolewa. Isaia 57 verse number 1. Hiyo mstari tu. Mwenye haki hupotea wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu watawala huondolewa wala hakuna afikiriaye ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Kwa hivyo huyu mtu anasema ya kwamba huyu mtu ameondolewa na hakuna yule ambaye anayesema. Kwa hivyo hawa watu mashujaa wameondolewa. Kuna watu ambao walizaliwa wakiwa mashujaa, lakini wameondolewa kwenye ushujaa wao. Kuna watu mlizaliwa mkiwa nyinyi ni viongozi, lakini kwa sababu ya hiyo adui akaja akawaondoa kwenye hiyo uongozi. Sasa mkabaki ya kwamba nyinyi kazi yenu ni kukua wale wazee wa mtaa, na Mungu alikuweka, ulikuwa ukuwe kiongozi mkubwa ambao labda ungekuwa wewe ndio rais leo, lakini sasa uliondolewa kwenye hiyo uongozi. Sasa ukapewa kale ka kitu ka kukusaidia. I was watching certain clip on TikTok. Nikaona marafiki wawili. Nao marafiki ni marafiki wanapendana na wamejuana kwa muda tangu utotoni mwao. Lakini nafika wakati ambapo hawa watu wanatembea pamoja, kumbe huyu mwingine anatumia nyota yake kufanikiwa. Sasa anarudi anamsaidia kidogo. Kwa hivyo ni like mtu anapata milioni yako moja, anarudi anakupatia 100. Kwa hivyo hiyo 900,000 amebaki nayo. Na wewe unapotazama unakuta ya kwamba wewe unaona kana kwamba unafanikiwa. Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja siku ya leo. Nikamwambia, mheshimiwa, kuna mambo ningependa nishare na wewe. Unajua kuna viongozi wanachukuanga simu na kuna wengine ni kiburi tu, hawezi pokea simu ya mtu. Sasa akachukua, nikaongea na yeye, nikamwambia inafaa hivi na hivi na hivi. Nikafurahia kwa sababu anasikiliza. Mwingine hawezi kusikiliza, anafikiria kuwa kiongozi ni kufika mbinguni. Ama kwa sababu yeye ni mwanasiasa, amechaguliwa, yeye ni kiongozi ambaye sasa ako mbinguni. Sasa ni kusema ya kwamba mtu kama huyo unakuta kwamba amewekwa hapo awe mtawala, lakini adui anaweza akasababisha kumuondoa katika utawala. Kuna watu wa maandiko yanasema kwamba mwenye haki akipotea wala hakuna atiaye hayo moyoni. Hakuna mtu atiaye hayo moyoni. Ya kwamba na hawa watu watawala huondolewa wala hakuna afikiriaye ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaondolewa. Unakuta ya kwamba nyumba ambao unapaswa kuishi unaondolewa kwenye hiyo nyumba, unawekwa kwa nyumba si yako. Ningependa ujiite kama mkutano uangalie hata mavazi ambayo unayoivaa ni mavazi Mungu anataka uvae. Hata wakati ambapo unaangalia chakula unayoikula ni Mungu anataka ukule hiyo chakula. Maana unapokula kile kinachopatikana, that is not the will of God. The will of God ni kwamba ukule kile ambacho unachokitaka. Nyumba hauhitaji kuishi ile nyumba inapatikana. Unafaa kuishi nyumba ile ambao unayetaka moyoni mwako ishi. Haleluya. Ile huduma ambayo uliye naye unafaa kutumika katika ile kiwango ambao unahitaji kukua, lakini unapokuta kwamba ile huduma ambayo unaifanya sio ile huduma ambayo Mungu alikupangia, basi inamaanisha ya kwamba uliondolewa. Unajua kuna watu wanaondolewa kwenye madhabahu.
Pale Mungu alitaka ubarikiwe, adui anakuja anakuondoa kwenye madhabahu, anakupatia roho ya kiroboto. Unaondolewa kanisani kule ulikuwa unafaa ukue, na anakupeleka kanisani kwingine. Na kumbuka kuna mshirika mmoja ambaye alikuja kanisani na nikapata kuomba na yeye during that on deliverance, because nimeitwa kwa huduma ya deliverance. Mapepo yalikuwa anasema ya kwamba hatukutaka akuje hii kanisa. Sisi tulitaka akae ile kanisa, maana huko hakuna moto. Kwa hivyo huko tukitaka kumpata tunampata tu. Lakini sasa hapa hatukutaka akuje. Kwa hivyo unaona huyo mtu anazuiliwa asikuje madhabahu yanafaa kumsaidia. Na ndio maana kuna watu ambao wameondolewa kwenye madhabahu zao na wakapelekwa kwa madhabahu si zao. Kuna mtu ambaye anaitwa Jeroboam, na alikuwa ni mtawala, na Rehoboam ana make sure kwamba amemuondoa katika utawala, na akaambia wale watu wa Yuda na Yerusalemu ya kwamba akawajengea madhabahu ya Betheli na Dan ili waendelee kutoa dhabihu zao pale, ili wasiende pale Yerusalemu kutoa dhabihu zao. Kwa hiyo hao watu wameondolewa kwenye madhabahu zao mahali ambapo watafanikiwa. Maana Rehoboamu anasema ya kwamba iwapo hao watu wataendelea kutoa dhabihu zao kwenye ile madhabahu, basi wataniua na hii ufalme itarudi kwa Jeroboamu. Kwa hivyo inabidi ya kwamba abadilishe madhabahu, awapatie madhabahu ambao watakuwa wanatoa sadaka ili wasimuondoe kwenye utawala. Na hii utawala amechukua kwa mtu. Kwa hivyo ni lazima elewe ya kwamba kuna watu ambao huondolewa hata ndani ya madhabahu, wanapelekwa kwa madhabahu yasiyo yao. Na wakati wanapopelekwa madhabahu si yao, wanakutanga huko misaada, wanasaidiwa, saidiwa, saidiwa, kwa sababu shetani anataka wafunge macho. Lakini wakati hao mtu anakaa katika madhabahu ambaye Mungu aliyetaka, unakuta ya kwamba huyo mtu atafanikiwa pasipo misaada. Atafanikiwa pasipo kupewa msaada, kwa sababu Mungu anataka afanikiwe. Lakini kuna watu ambao waliondolewa kwa kuhani ambaye Bwana alituma kwao na hawamsikilizangi. Mimi nimewahi ishi plot moja, na hiyo plot ilikuwa ya landlord ambaye Mungu alikuwa amenipatia ujumbe wake before nikuje kuishi kwake, na nikamwambia, na sikumjua na yeye hakunijua, lakini nilijua namba yake na nikampigia simu na nikamwambia kile Mungu alichotaka. Saa zingine Mungu mimi anaweza niletea hata namba kwa ndoto, na nikuambie Mungu anasema hivi, namba yako complete. So nikakuwa nilipomwambia mimi siku, nilikaa kwake miezi 3 kama sijui kama ni yeye na yeye anijui. Lakini alijua mimi ni pastor. Lakini licha kwamba hiyo alikuwa anaona watu wanakuja maombi, yeye hakuji. Unajua yeye sasa ni landlord, kwa hivyo hawezi taka maombi. So nikakaa huko, nikakaa. Siku moja ikawa sasa, saa zingine unakuta ninaenda katika mkesha, saa zingine naenda revival, nakuja late. Sasa ikawa lazima nichukue kifunguo, maana sikuwa nimeoa at that time, so lazima nipate ufunguo. Na sasa mzee wake akawa amekataa, hataki tupewe ufunguo. Kwa hivyo ni tufunguliwe. Sasa nikamwambia basi nisaidie namba yako ili nipate wakati nitakaporudi nikupigie simu. Mimi ninapoweka ile kudial ile namba nakuta ni yule mama nilikuwa na namba yake, yule mtu niliyetumwa kwake. Na nikamwambia kumbe ni wewe. Naye akaniambia kumbe ni wewe ulikuwa umenipigia simu. Hata namba yako niko naye. Nikamwambia hata mimi niko naye, hata sikujua ni wewe. Nikamwambia basi utafute nafasi tukutane tuombe. Nilikaa hapo miezi 3 baadaye, na hata siku moja hivi au kuja kwenye maombi. Nilitoka hapo nikamwacha na shida yake. Sasa kuna watu ambao wanaondolewa kwa watu ambaye Mungu angetaka wawasaidie. Yaani unakuta kwamba kuna rafiki ambaye wa maana kwako, lakini adui anakuondoa kwa huyo rafiki. Anakupatia marafiki wengine hata hamsaidiani. Mnasaidiana tu kwa mshene. Unajua marafiki si urafiki tu. Lazima uangalie urafiki anakusaidia nini. Anakusaidia hata kukua kiroho. Ukiwa na shida anakusaidia. Maana huyo ndio rafiki. Kuna mwingine unakuta kwamba ni rafiki lakini hata hana msaada kwako. Msaada yenye ako naye ni maneno ya watu tu atakuletea. Lakini hakuna siku anakusaidia akwambie tufungue hii biashara. Hakuna siku anakuambia tuende kanisani.
Hakuna siku anakuambia twende tusaidie watu wasiojiweza. Yeye ako tuko hapo kukupoteza. Kuna marafiki wengine ni bure kabisa. Hata afadhali usikuwe na rafiki. Maana rafiki asiye na faida wa nini? Sasa kuna watu wanaondolewa kwa marafiki wa maana, wanapewa makaragaria. Uko na garagaria tu ya hapo ya rafiki. Unasema my friend, your friend for what? Why pata shida ndio utajua who is your friend. Watu wana kilio ndio utajua who is your friend. Wacha hiyo wakati mnakula mnacheka hapo. Hiyo wakati mnafurahia maisha. Hapo huwezi jua rafiki yako, unakuta labda ni mchawi wako hapo. Ni mara mingi nimekuambia kuna mtu ambaye bwana yake alikuwa anaishi hana kazi. Na siku ile alipata kazi akaenda akaambia rafiki yake, "He, bwana yangu amepata kazi sasa tutakuwa tunakula vizuri." Hiyo kazi yako kanyanga hata siku moja. Hakukanyanga na alikuwa alipoti kazini. Na hiyo kazi ilienda hivyo. Akaambiwa sasa ngoja tutakupigia simu na hakupigwa, na aliyemkula ni rafiki yake yule tu. Bwana asifiwe sana. So my brother and my sister, lazima uelewe ya kwamba katika maisha haya tunayokaa, haya maisha ambayo tuliyo siku ya leo, lazima uelewe ya kwamba watu huondolewa kwenye baraka zao, watu huondolewa kwenye hatima zao, watu huondolewa mahali ambapo Bwana alitaka wakue. Haleluya. Bali sema kwamba hao watu wanaondolewa na hakuna anayesema kwamba warejeshewe. Hakuna yule ambaye anayesema kwamba hao watu wapate kilicho chao. Hakuna mtu ambaye anasema kwamba warejeshwe, na wanaondolewa watu ambao ni mashujaa. Haleluya. Watu ambao Mungu aliwapanga wakuwe watu wakubwa, lakini wanaondolewa kwenye hizo baraka, wanaondolewa kwenye hizo maeneo ambao Mungu aliwasudia wakuwe. Wengine wanaondolewa mahali ambapo wangekuwa wanahitaji kujenga madhabahu, mahali Mungu ambapo aliyokusudia hawajenge madhabahu. Lakini sasa adui anakuja anawaondoa kwa hiyo madhabahu. Sasa unakuta pastor anahangaika, leo ako huko, kesho ako huko, lakini adui alikuja na akachukua hiyo madhabahu na akampatia mahali ambapo si pake, akampatia mahali ambapo hawezi akasaidika, akampatia mahali ambapo si mahali ambapo Mungu alimtuma. Anamletea confusion, anamuondoa. Kama alikuwa ajenga madhabahu Nairobi, anampeleka Kisumu. Kama alikuwa ajenga madhabahu Kisumu, anampeleka Western. Kama alikuwa ajenga madhabahu pale Vihiga, anampeleka kule kwingine. Yaani anamletea confusion. Naye anapotazama anaona kana kwamba ako sawa, lakini kumbe ni adui amepanga awe hivyo. Hallelujah. Are you living how God prepare you to be? Unaishi mahali ambapo Mungu alitaka. Ndoa yako ni ile Mungu aliyoitaka. Watoto wako ni wale Mungu aliyotaka. Kama uko na watoto wengine, unajua unaweza paki na mtoto, lakini ukimwangalia unafikiria ni mtoto wako. Kumbe alipaki tu mtoto jina na sura, lakini nyote ilienda ukapaki na box. Ni box tu uko nayo hapo, container. Na container inabebanga gari, inabebanga mitungi, inabebanga mafuta, inabebanga anything. Box inaweza tolewa maziwa na ianze kubeba hata mchanga. Inaweza beba anything after that. Kwa sababu ya kwamba mtu hubadilishwa. Sasa ni lazima uelewe hayo mambo ninayokufundisha ili ukaweze kupigania. Matendo ya Mtume pale mlango ule ni wa 8:33. Matendo ya Mtume pale mlango ule wa 8:33. Maandiko inasema hivi katika verse hii. Katika kujidiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeelezea kisasi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Huyu mtu uzima wake umeondolewa katika nchi. Sasa Biblia inasema ya kwamba sasa akawa anauliza, je, ni nani atakayeelezea kisasi chake? Kwa hivyo hata kisasi chake hakina habari ya kwamba huyu mtu ameondolewa katika dunia, ameondolewa kabla wakati wake, ameondolewa ghafla, ameondolewa kwenye uhai, yaani uhai wake umeondolewa. Kuna watu huondolewa uhai, unakuta mtu anakufa tu, na alikuwa labda, sijui kama unakumbuka, mwingine anaenda kuachiliwa, Kama leo ama after one month anakufa kama leo. Mwingine anaenda kumaliza university, na kabla hajamaliza ile university, haja graduate, anakufa. Mwingine ana graduate leo, a short period of time anakufa. Bwana asifiwe. Maana ni kuondolewa, wanaondolewa. Lakini sasa sisi mapasta tukienda tunasema Mungu alitoa na Mungu amefanya nini? Amechukua. Unajua tuwezi sema ati si Mungu. Tutabidi kukuambia hivyo ndio tukutie moyo. Mungu alitoa na amechukua tena. Na sijui kama kuna Mungu anapeana tena anachukua. Ati Mungu alipeana na akachukua. Unajua sisi tunasomanga hapo Job. Job ndiye alikuwa anasema hiyo mambo. Sasa tutakusomea hapo tukufariji. Lakini ukweli ni kwamba kuna premature death, ukuondolewa. Unaondolewa kabla wakati wako. Kwa maana ule muda ambaye Mungu aliyekupangia kuishi ili ukae katika dunia hii, adui anakuja anakuondoa. Unajua maandiko yanasema kwamba mtu amewekewa siku zake za kuishi duniani na hawezi akapita siku hizo. Lakini kuna watu huondolewa. Na anaondolewa na adui. Anaondolewa na nguvu za utawala wa giza. Anaondolewa to another kingdom. Anakuja anamuondoa. Ndio maana Biblia inasema kwamba huyu mtu ameondolewa uhai. Ni nani atakayeelezea kisasi chake? Nani atakayeelezea kisasi chake? Ya kwamba huyu mtu aliondolewa. Hapo ndio inanitia nguvu sana. Inaniambia, inasema hapa, ni nani atakayeelezea kisasi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Kuna watu huondolewa katika nchi. Uzima wao unaondolewa. Wengine uzima wa ndoa uliondolewa. Wengine uzima wa watoto uliondolewa. Wengine uzima wa uhai uliondolewa. Afya ya mtu iliondolewa. That is how the devil operates. Lazima uelewe mpendo, hayo mambo inaendanga aje. Lazima ujiite kwa mkutano uangalie ya kwamba kwa nini mimi ninaondolewa, ili upigane na usiondolewe. Unakuta wewe unapata mchumba na unaanza hiyo courtship. All of a sudden rafiki yako anakuja anachukua huyo mchumba wako. Unaondolewa wewe, unatupwa nje. Mwingine unaondolewa kwenye ndoa yako, unawekwa nje. Mwingine wewe hujaiona mtu ametafuta mali na mwanaume. Anatafuta mali kabisa, na hata kila mtu anaona kabisa hao watu walipatana wakiwa maskini. Lakini all of a sudden mwanaume akishatajirika anaondoa yule mwanamke aliyetafuta na yeye, analeta mwanamke mwingine. Sasa yule mwanamke anayekuja anamuondoa yule wa kwanza. Anamuondoa kwenye baraka zake. Mwingine hata anaondolewa na maid. Mwingine hata anaondolewa na mtu ambaye hata ana sura. Lakini ako na nguvu tofauti ambazo zinamuondoa yule wa kwanza. Wengine wanaondolewa hata katika mahali ambapo walikuwa na gari yao. There is a certain lady niliombea. Akiingia tu kwa gari, akikanyanga tu hivi tu, akanyanga tu hata brake, mguu inafura. Inafura. Na anakaa. Hawezi kanyaga kwa hiyo gari. Lakini driver wake akiingia, hiyo gari inaenda na hana shida. Sasa akakuja kanisani nimuombee. Nilipokuwa ninamuombea nikamwambia Mungu ananiambia driver wako ndio mchawi wako. Akasema hapana pastor, huyo mtu unajua ninamwamini sana na tumetoana na yeye mbali, hawezi nifanyia chochote. Nikamwambia it is okay. Mimi nimemaliza yangu. Si umekuja nikuombee? Basi nimemaliza yangu. Tembea na amani. Nikamwacha. Akaenda. Kile nilichomwambia, pastor mwingine alienda tena kwake, akaconfirm the same. Akanipigia simu akaniambia, pastor, kile ulichokiniambia ni ukweli. Nikamwambia ukweli aje? Akaniambia hata kuna mahali nimeenda kwa pastor mwingine ameniambia hivyo vile umeniambia. Nikamuuliza tulikuwa na huyo pastor, mimi namjua? Hapana. Basi uliamini ama hukuamini? Akaniambia sikuamini, lakini sasa nimeona ni ukweli. Sasa kuna watu hawaamini.
Kinachowakula ni kile walichonacho na hawaelewi. Siku ingine tena nikaombea mwingine. Aliyekuwa anamkula ni yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwake, amemwajiri kazi. Alikuwa kama shamba boy kwake. Na ako na mke wake. Sasa alipokuja nimuombee, nikamwambia tuombe. Unajua kuna watu si kuwaambia unabii direct. Tuombe, lakini licha kwamba ya hiyo kuna kitu kinaendelea kwako. Na tutaomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Kamwambia hii mambo inayokukula inatokana na kwa nyumba yako. Hakuelewa, juu usingemwambia direct ati mke wake ako na mtu mwingine, anaweza enda auwe. Akiua sasa mimi ndio ninalaumiwa hapo. Finally alikuja akagundua. Bwana asifiwe sana. Mwingine akakuja nikamwambia huyo mwenye unaamini, huyo ndiye anataka kukumaliza. Na atakuua. Atakupangia njama na atakuua. Na atachukua pesa zako. Kaniambia, yule haiwezekani. Pasta, hiyo naye wewe unaonyeshwangwa sana. Unajua kuna aliniambia mpaka nikashindwa naye. Aliniuliza, ananiambia, "Pastor, ninajua unaonyeshwa sana. Lakini hiyo naye umepiga nje." Na aliniambia hivyo. Unaonyeshwa kabisa na ninakuamini kabisa unaonyeshwa wangu. Lakini hii naye umepiga nje. Sijaisahau hiyo kitu. Kamuuliza, nimepiga nje hiyo kwa nini? Na hizo zingine zote sijaipiga nje. Mbona hii nimepiga nje? Ananiambia mimi hii, bila huyo mtu ninamwamini haiwezekani. Nikamwambia nipatie, enda, nimekupatia wiki moja hivi. Siku ya saba utaona kenye kitafanyika, alafu utakuja kuniproof. Akamwambia tutembee mahali fulani. Wakaenda, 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 wakaenda. Karibu aende. Angeenda siku hiyo kama si watchman alitokea. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba watu huondolewa. Na wanayewaondoa si wale wasio nao wafikiria, ama si wale ambao wanawatarajia. Ni watu ambao wanakaa innocent. Sasa kama tuseme tu naibu aliyekuwa rais, naibu rais aliyekuwa aliondoka tu mwenyewe kwa uongozi, aliondolewa. Njama ilipangwa mpaka ikaiva na akaondolewa. Wakasema ho, aliibia ndugu yake, ho, sijui ni mkabila. Yaani walitafuta makosa yote mpaka mwenye hiyo makosa alikuwa anayaleta, akiulizwa swali hana za kujibu, maana si ya ukweli, hana evidence. Lakini yeye anasema hiyo kazi si ya DCI, na alikuwa anachunguza nini kama si DCI? Si angeacha DCI ichunguze? Analeta hiyo mistake ya nini kama hana habari? Maana aliitoa wapi kama hakuchunguza? Lakini sasa naye saa zingine unakuta hata koti yenyewe, hata wengine hawananga haki. Hawezi wakapatia mtu justice. Wanaondolewa. Sasa kuna watu wanaondolewa hivyo. Wanaondolewa mahali ambapo Mungu aliwatakia wakue, lakini wanaondolewa. Sasa ndio nimekuja kusema mtu wa Mungu ya kwamba you will not be removed. Hauwezi ukaondolewa. Isaiah chapter number 16 verse number 10. Turudi hapo. Isaiah. Pale verse number, chapter 16 verse number 10. 16 verse number 10. Biblia inasema, na furaha imeondolewa na shangwe toka mashambani yaliyosaa sana. Hapana kuimba katika mashamba ya mizabibu, wala sauti za furaha. Akanyangangi divai katika mashinikizo. Nimeikomesha sauti ya furaha yake akanyangaye. Furaha imekomeshwa. Basi kuna watu ambao wamekomeshwa furaha zao.
Furaha ya ndoa ilikomeshwa. Furaha kwenye maisha iliondolewa. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna sauti ya furaha tena. Kuna watu ambao walikuwa wamejaa furaha kwenye ndoa zao, sasa hiyo furaha haipo tena. Wengine walikuwa wamejaa furaha kwenye kazi zao, sasa leo hii ni maombolezo. Wengine walikuwa wanajaa furaha kwenye urafiki wao, leo hii ni maombolezo. Wengine walikuwa wamejaa furaha kwa watoto wao, leo hii ni maombolezo. Maana walisema kwamba basi furaha yao iliondolewa. Kuna watu furaha imeondolewa. Furaha imeondolewa. Na furaha kwa sababu imeondolewa, sasa umeachiwa maombolezo. Furaha imeondolewa, umeachiwa maombolezo. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba na furaha imeondolewa na shangwe. Shangwe na furaha isikiki tena. Furaha inaweza ikaondolewa kwa maisha ya mtu na akabaki hana furaha. Yaani mtu ulikuwa na furaha lakini sasa unabaki ukiwa umehuzunika. Unaweza ukaondolewa hata mzee ubaki na kilio. Unaweza ukaondolewa mke wako ubaki na kilio. Furaha iondolewe. Unaweza ukaondolewa kazi ubaki na kilio. Unaweza ukaondolewa hata watoto wako uliyewazaa wakaondolewa kwako. Nimeiona mtu ako na watoto lakini hawamsaidii. Hiyo ni kuondolewa. Watoto wameondolewa kwenye maisha yako na wamepelekwa mahali pengine. Yaani mtoto anaweza akasaidia mtu mwingine lakini hawezi akakusaidia wewe. Hiyo ni kuondolewa, wameondolewa kwenye anga yako. Unaweza ukakuwa unawaona lakini hawakusaidii. Waliondolewa. Waliondolewa, hawana mzigo wako. Wale watu ambao walikuwa wametumwa kama pasta wakusaidie, basi waliondolewa kwako. Sasa pasta, ndio maana unapitia shida. Wale watu ambao ni partners waliondolewa kwa anga yako. Siku moja nilikuwa na ufara ufara. Nikaambia jamaa mwingine, nilikuwa nafikiria ni pastor, kumbe naye ni mkora. Unajua si jina tu pastor ati unafikiria ni pastor. Sasa mimi nikafikiria ni rafiki, ni pastor. Mimi nikakuwa ujinga wangu hapo, nikampea siri zangu. Nikamwambia kuna jamaa ananisupporting kutoka Amerika. Na namuombeanga sana. Mungu azidi kumuinua na azidi kusimama na hii kazi ya Bwana. Mimi nakwambia kutoka siku hiyo. Mimi huyo jamaa hata aliniblock. Na hakujua. Kumbe katika anga alikamata hiyo anga. So ninapokuambia watu huondolewa, amini. Huyo jamaa aliondolewa kwangu. Aliondolewa. Sasa kuna watu huondolewa. Watu wanaweza kuwa your destiny helper na wakaondolewa kwenye anga. Walikuwa watu ambao wanaleta baraka kwako, wakaondolewa kwenye baraka zako walikuwa wakuletea. Siku moja kuna mtu mmoja amewahi kuwa ananiletea gari. Na alikuwa serious maana alikuwa na ugonjwa, so alikuwa anajua akifika maximum atakuwa amepona. So alikuwa anasema kwamba akipona anaacha hiyo gari, na mimi nilikuwa very sure ya kwamba atapona. Sasa wacha akuje. Unajua alikuwa hajui kanisa. Ni ile tu kupewa direction, na si mimi nilikuwa nimempatia, alikuwa amepewa direction na rafiki yake. Sasa alikuwa anakuja. Alipofika sasa mahali akaulizia kanisa iko wapi? Hii kanisa ya Maximum Healing Outreach Ministry iko pande gani? Ya Apostle Daniel. Basi kwa bahati mbaya akakutana na mkora na ule ambaye ni adui kwangu. Akamwambia hiyo kanisa ninaijua mahali iko. Akamuuliza swali moja, unataka kufa? Na hakuna mtu anataka kufa. Ama wewe unataka kufa? Hata wewe hutaki kufa. Akamwambia hapana. Mimi nataka kwenda kupona. Akamwambia hiyo kanisa ukikanyanga utatolewa kafara. Huyo pastor anatoanga watu kafara. Jamaa anakuambia alirudi na gari yake. Na alikuwa anatoka all the way from Bomet. Nakumbuka vizuri sana. Sasa nilikuja kujua baadaye, maana kuna wale wengine walikuwa pamoja na huyo. Sasa lazima uelewe kuna watu ambao wanatumwa kuletea msaada na wakaondolewa kwenye njia zako. That's why I'm coming to tell you, my brother and my sister, you can't be removed. Usimame wima. Katika Psalms chapter number 16 verse number 8. Psalms 16 verse number 8. Zaburi. Ni vizuri uelewe ya kwamba Watu huondolewa na upigane kuondolewa. Maandiko sema verse number 8 Psalms 16. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kwa meni kwangu, sitaondoshwa. Yuko mbele yangu. Kwa hivyo Daudi anaweka Mungu mbele yake na anamweka ya kwamba hataondoshwa. Kwa hivyo Daudi alielewa ya kwamba nitaondoshwa, na ndiposa akaweka ya kwamba sitaondoshwa. Kwa hivyo lazima na wewe upigane kuondoshwa kwenye baraka zako, upigane kuondoshwa kwenye ndoa yako, upigane kuondoshwa kwenye masomo yako. Unajua kuna watoto wanaondolewa. Kwanza wasichana ni rahisi sana kuondolewa kwenye masomo. Anatumiwa tu kakijana tu kamechanganyikiwa kapangi tu hapo. Kanakuja tu kanamtia mimba, anaachia mambo ya masomo hapo. Na maisha ya huyo msichana inaharibikianga on that spot. Haiwezi badilika tena ikuwe mzuri. Inaishanga kuanzia hapo. Kuna watu leo wangekuwa mbali sana, lakini adui ali make sure akatumana tu kaka mtu kamechanganyikiwa na kakadanganya msichana, na hapo kaliharibu msichana maisha yake. Maana shetani ali make sure anatoka na mimba hapo. Anatoka na mimba na maisha yake itaharibika hapo. Hawezi rudi tena shule. Na akirudi watoto wengine watamchekelea, wataanza kumuita mami. Sasa nani atahitaji hiyo aibu aibu? Sasa inabidi wanaachananga kabisa shule. Na destiny ya huyo mtu inaharibikanga kabisa hivyo. Destiny ya huyo mtu inaharibika hivyo. So watu huondolewa. Na kitu inatafutwa tu kinaweza ingia ili kiondoe mtu huyo mahali ambapo Mungu anataka akue. Haleluya. Wengine unaweza kuwa uko na bishop mzuri sana na shetani ata make sure atakuondoa kwa hiyo bishop ama kwa hiyo pastor wako, ata make sure amekuondoa, na akikuondoa ndiye atakufinyiria. Ana maana Daudi anasema ya kwamba mimi nimemweka Mungu mbele yangu, sitaondoshwa. Psalms chapter number 30 verse number 6. 30 verse number 6. Psalms. Inasema hivi verse number 6. Nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Daudi alitambua hii mambo. Wakati mtu anapofanikiwa huwa anaondoshwa. Hata Daudi anasema ya kwamba mimi nilipofanikiwa nilisema ya kwamba sitaondoshwa. Sitaondoshwa milele. Kwanza yeye anasema sitaondoshwa milele. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba wakati mwingine unaweza ukaondoshwa. Wakati unafanikiwa, umeingia kwenye ndoa unaondoshwa. Unafanikiwa, unakuwa na kazi unaondoshwa. Unafanikiwa, unanunua ploti unaondoshwa. Unafanikiwa, unajenga nyumba unaondoshwa. There is a certain man in our village. Alijenga nyumba mzuri sana, nyumba kubwa, 4 bedroom. Alikuwa anaishi Amerika. Na kwa hiyo kijiji yetu yeye ndiye alikuwa wa kwanza hivi kwenda Amerika. Maana ndio nilikuwa najua, hakuna mtu mwingine nilikuwa najua alikuwa Amerika. So ndio nilikuwa najua. Na akajenga nyumba nzuri kabisa, nyumba nzuri. 4 bedroom is not just a house. Na hiyo nyumba ilikuwa ya kupendeza sana katika kijiji yetu. Maana wengine tulikuwa na nyumba za manyasi kama sisi. Sasa alipojenga ile nyumba akawa anatumana pesa, unajua alikuwa kuji, ni kutuma pesa, nyumba ikajengwa, anatumiwa picha. Sasa na haya wale watu walielewa ya kwamba na wakakuwa na ile haki, wakamjengea nyumba vile alikuwa anahitaji. Maana aliyekuwa anasimamia ni mama yake. Sasa mama yake aliaminika. Unajua sika baba anaweza kufanya ukarabati hapo. Sasa mama wengi wanaaminikana. So alipojenga ile nyumba ikakamilika, sasa akapanga kukuja. Na nakumbuka alikuwa na mwanamke na katoto kamoja. Na wakati ambapo walikuwa wanapanga kukuja, akasichana nakakumbuka vizuri mpaka jina lake. Lakini sitasema kwa sababu niko hewani. Sasa wakati ambapo walikuwa wanakuja, imepakia siku mbili wakuje. Yule mzee aligonjeka. Akiwa Amerika tu aligonjeka. Na alipogonjeka sasa wakasema tuende tu vile tulikuwa tumepanga, lazima tutaenda. Na kuambia hata kutoka airport alikufia huko Amerika. Na alipokufa sasa ilibidi apepwe. Akaletwa akiwa kwa jeneza. Alirudi akiwa kwa jeneza.
Na wakati alipokufa, wale mandugu zake ndio walichukua ile nyumba. Sasa kila mtu akasema mimi nitakaa huko, wakawanya ile nyumba. Sijui sasa wakati walikuja wakaoa kama kila mtu alienda kwa nyumba yake. Lakini hiyo nyumba iko mpaka hivi leo. Sasa yule mtu aliondolewa. Maana hiyo si ugonjwa Mungu alitaka akufe. Hawezi kujenga nyumba imeisha halafu baadaye anakufa ghafla. Akaondolewa. Kuna watu wanaondolewa hivyo. Maandiko yanasema ya kwamba tutapata wapi mtu ambaye atakuja kuwajulisha kisasi chake ya kwamba huyu mtu aliondolewa uhai wake katika dunia. Sasa kuna watu huondolewa uhai huo kutoka duniani. Mtu anakaa tu kidogo hivi anaondolewa. Mwingine anaenda hospitali arudi. Mwingine anaenda operation arudi. Mwingine anaenda India arudi. Mwingine anaenda wapi arudi. Mwingine hata mwingine, kuna wengine walikuwa wanaenda harusi kama unakumbuka kule Mombasani. Walikuwa wanaenda harusi, sijui walienda wakakanyanga wapi kwa choo. Unajua choo za Mombasa si kama za hapa za bara. Za Mombasa zinakuanga very delicate. Wakaenda sijui walidance na sijui kama walikuwa wamekula vizuri. Sasa wakawa ni wasito kwa ile choo, wakaenda nayo. Hao watu ni kuondolewa, waliondolewa. Maana si Mungu alitaka wakufe hivyo. Ni kuondolewa, waliondolewa ghafla. Kuna watu wanaendanga wanapanda gari na hawafiki. Wengine wanakufa hata kwa accident ya ndege. Wanapanda ndege, wanaondolewa njiani. Bwana asifiwe sana. Kuondolewa. Na ndio maana Daudi anasema ya kwamba wakati nilipofanikiwa nilisema ya kwamba sitaondoshwa kamwe. Milele sitaondoshwa. Sasa ni lazima na wewe ukatae kuondoshwa kwenye ndoa yako. Ukatae kuondoshwa kwenye baraka zako. Ukatae kuondoshwa watoto wako. Ukatae kuondoshwa kwenye hatima yako. Ukatae kuondoshwa kwa huduma wako. Maana kuna watu waliondolewa kwa huduma zao. Sasa wako na vihuduma. Ile huduma Mungu alikuwa amewawekea basi si hiyo wako naye. Iliondolewa wakapewa ingine kama duplicate ya hiyo. Unajua duplicate si original. Na watu waliondolewa hivyo wakapewa ambao ni photocopy. Bwana asifiwe sana. Lazima mpendwa upigane. Psalms chapter number 10 verse number 6. Biblia inasema hivi. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa kisasi baada ya kisasi. Sitakuwemo taabuni. Daudi alitambua haya mambo na ndiye anasema ya kwamba sitaondoshwa. Sasa na wewe lazima usimame ukatae ya kwamba hautaondoshwa. Hautaondoshwa. Daudi anasema vizuri ya kwamba nilisema moyoni mwangu. Yaani alisema yeye kwa moyo wake ya kwamba sitaondoshwa baada ya kisasi na kisasi. Amekataa kuondoshwa. Kwa hivyo kisasi chake kitaishi katika hali ya kufanikiwa. Sasa kuna watu wengine wakiolewa hata hawapigani kuondoshwa. Wanaendanga tu wanafikiria kuolewa wamefika. Wana relax, wanaondoshwa. Kesho unamkuta anaitwa single mother. Kesho anaitwa single father. Maana wanaondoshwa. Lakini akiweza kusimama na apigane kuondoshwa kama Daudi alisimama, akasema sitaondoshwa kizazi baada ya kizazi. Alikataa kuondolewa kwenye baraka zake. Alikataa kuondolewa kwenye mafanikio yake. Kuna mtu mmoja nimeiombea, alikuwa na duka, alianza na kaduka moja. Akawa sasa anafuatilia kanisa, akaingia duka ya pili, akaingia mpaka duka tatu. Sasa akawa kuna duka yake na kuna ingine mke wake anafanya na kuna mahali ameachiri watu. Sasa kiburi kamwingia, hakujua watu huondolewa. Akawa sasa hakuji kanisani tena. Fungu la kumi hatoi, aonekani. Ukimpigia simu anakwambia pastor, upitie kwa kazi ukuje uchukue fungu la kumi. Mimi siwezi fanya hiyo ufara, ati nipitie nichukue fungu la kumi. Kwani ninaishi juu ya fungu la kumi? Siwezi fanya. Nikamwambia siwezi kuja huko. Au si kuja kazini hapo kuiombea hapo. Ulikuja kanisani nikaiombea. Basi ulete fungu lako kanisani. Si eti unipepe ufara ufara hapa. Naambia siwezi kuja. Au ulete ama uachane naye because I don't depend in fungu la kumi. Mimi siishi juu ya fungu la kumi, naweza ishi bila. Nikamwambia siwezi kuja. Ati sasa hiyo ni kunipepa aje? Ati sasa mimi nipitiage kazini, nipite nichukuange. Ai, pastor usikubali kupepa hiyo ufara ufara. Kama mtu hataki kuja kanisani akae na huko.
Si lazima ati akuje. Akitaka akuje akuje, akitaka asikuje asikuje. Mwambia siwezi kuja. Na akakuwa sasa ameniblock. Nikamwambia kaa na huko. Akakaa akakaa akakaa. Miezi 6 baadaye mimi nakuta mtu kanisani. Akakuja akiwa muungwana. Kwanza siku hiyo walikuja na mke wake. Wakiwa waungwana. Tukamaliza ibada. Baada ya hiyo tukaingia sasa one on one. Akakuja akaniambia, "Pastor, unajua ile duka zangu saa hii sina duka." Nikamuuliza, "Kwani ulifunga?" Na mimi hata sijui. Saa hii ninadaiwa milioni 2. Na saa hii nimebaki na kaduka moja. Na hako kaduka hata wenye auctioneer wanapanga kukujia. Kamuuliza, "Sasa unataka nikusaidie aje?" "Niombee pastor, aki wasikuje." Sasa ukiwa wewe ni pastor ungefanya nini? Kama ni wewe pastor. Huyo mtu ameondoshwa kwa baraka zake, ameondolewa kwa madhabahu, kisha ameondolewa kule kazini. Sasa ilibidi nimuombee, maana sisi tumepewa tu kuomba. Unajua saa zingine hata kama tunaona umekosea kabisa, tunafunika hiyo makosa, tunakuombea neema. Lakini mtu ameondolewa, maana sio maisha yake. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunafanya na yeye kazi, na alikuwa na supermarket kubwa sana Nairobi, supermarket. Sasa tulikuwa tunafanya kazi na yeye, unajua ni gani? Ya kufanya kazi ya kuuza keki. Na ni mtu alikuwa na supermarket yake. Sasa hii tunazungusha na yeye keki kupeleka ma supermarket za wengine. Sasa siku moja akafika mahali akaanza kunipea story. Kaniambia, "Unajua, nikwambie my friend, mimi unaniona hapa. Imagine mimi nilikuwa na supermarket. Unaona ile supermarket ilikuwa mahali fulani. Maana nilikuwa naijua lakini sikuwa najua ni yake. Nilikuwa naijua because nimeishi Nairobi miaka mingi sana. Sikuwa najua ni yake lakini supermarket nilikuwa naijua." Kaniambia ile supermarket ilikuwa ni yangu. Nikamuuliza, "What happened?" Kaniambia, "Imagine sijui mimi niliingia kwa deni. Na hiyo deni ilipoingia sasa hapo ndipo auctioneer wakakuja na wakachukua everything. Mimi nikabaki nikiwa sina. Sasa ndio maana nafanya kazi hii." Na huyo mtu alikuwa ni tajiri lakini ameondolewa kwa utajiri. Mwingine akanunua magari Nissan ngapi? Mbili. Mpya. Si ile ati ya mkopo, mpya, mpya, mpya. Akaanza biashara. Anaenda, anaenda, inafika mahali inakwama. Mara imeshikwa na polisi, mara sijui imefanywa nini. Sasa kumbe hapa ameondoshwa kwa hizo magari. Ameondoshwa kwa magari na anayemuondosha ni nani? Jirani yake. Si mtu wa mbali, jirani tu amepakana na yeye. Ndiye amemuondosha kwa hiyo kazi. Akamuondoa kwa magari. Anakuja kukuja maombi, it's too late. Tayari asanyang'anywa gari zote zimeenda. Hana gari tena na alinunua zikiwa mpya. Sasa lazima uelewe ya kwamba watu huondoshwa, na ndio maana Daudi anasema ya kwamba sitaondoshwa kamwe. Nilipofanikiwa sitaondoshwa kisasi baada ya kisasi. Na unapoangalia kisasi cha Daudi kimetawala kwa muda mrefu sana, maana alikataa kuondoshwa na kisasi chake. Lakini kuna watu ambao hawajui kuclaim kwa watoto wao wasiondoshwe kwenye baraka zao. Wengine wanaondoshwa kwa masomo kwa sababu wazazi hawajui kuclaim kwa watoto. Haleluya. Sitaondoshwa kamwe. Lazima mpendwa usimame ukatae kuondoshwa. Yeah? Mika chapter number 2 verse number 19. Mika chapter number 2 and verse number 19. Mika chapter 2 verse number 19. Ukatae kuondoshwa mpendwa. Nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba you cannot be removed. Mika chapter 2 verse number 19. My verse here ambaye ninasoma inasema hivi. Ni vizuri ukaweze kuelewa kwa sababu hiyo itakusaidia sana na utakuwa katika hali ya kufanikiwa. Utakuwa katika hali ya kufanikiwa utakapokataa kuondoshwa. Maana kuna watu ambao huondoshwa mahali ambapo wanapaswa kuwa. Verse 9, I mean verse number 9. Verse 9, not 19. Mika chapter 2 verse number 9. Nasema, Mnawafukuza wake za watu wangu kutoka nyumba zao nzuri, watoto wao wameondolewa fahari yangu milele. Unasikia vile Mika inasema? Mnawafukuza wake kutoka kwa nyumba zao. Ati mnawafukuza wake za watu. Kuna wake wanafukuzwa. Na ndio mimi naambianga watu ambao wako kwa ndoa, uache kiburi, unaweza ukaondolewa tu. Unaondolewa hapo na mwingine anaingia hapo na anazaa na bwana yako, na wewe unaondolewa. Na ukiangalia mwenye amezaa na yeye hata hana sura, lakini umeondolewa. Na mtu anaweza akakuondoa na akazaa na mke wako. Kwa hivyo usiwe na kiburi ukiwa kwenye ndoa, nyenyekea na uombe sana kwa ajili ya hiyo, maana hapo ndio mafanikio yako iko, na unaweza ukaondolewa. Na Biblia inasema ya kwamba hawa wake mnafukuza wake wa watu. Kwa hivyo kuna wake wanaweza fukuzwa na wakaondolewa kwenye ndoa zao na wakaondolewa kwenye kazi zao. Maana maandiko inasema kwamba hawa watu wanaondolewa mpaka kwa nyumba zao. Sasa watu wanaweza wakaondolewa kwa nyumba nzuri. Umejenga nyumba na ukaondolewa na usikae kwa hiyo nyumba tena. Unajenga nyumba unaondolewa. Nimekuambia mtu hapa amejenga nyumba na hajaishi, alikuja kulala akiwa maiti. Unajua mahali mimi nimetoka, kwanza maiti inalalanga kwa nyumba yake. Analetwa, anawekwa hapo, analala. Halafu kesho yake anatolewa ndiye anaenda kuzikwa. Azikwangu hivyo ati atolewa mochari na kupelekwa kaburini. Kwetu analalanga nyumbani, kesho yake anaondolewa ndiye anazikwa. Sasa huyo ametolewa kwa nyumba yake, hiyo nyumba nzuri, achaiona vile inakaa, ameiona kwa picha, kisha ameondoka. Sasa maandiko yanasema kwamba mnawafukuza wake za watu wangu kutoka nyumba zao nzuri, na watoto wao wameondolewa fahari yangu milele. Kwa hiyo hawa watoto wanaondolewa hata fahari zao. Fahari ni heshima ile. Watu wanaondolewa ile grace, ile heshima, ile utukufu, watu wanaondolewa. Sasa hawa watoto wameondolewa utukufu. Hawa wake wameondolewa kwa nyumba zao, na wake wanapoondolewa wanaondolewa na watoto wao. Na ndio maana unataka ufae kuelewa ya kwamba kuna wake ambao wameachwa na waliondolewa kwenye nyumba zao na wakaondolewa wakiwa na watoto. Ni wachache sana ukute kwamba mwanamke anaondoka kwenye nyumba anaacha watoto wake. Wengi wanaondoka na watoto. Kwa hivyo ndio maana Biblia inasema kwamba hawa wake wameondolewa na wameondolewa kwenye nyumba zao nzuri. Kuna watu wameondolewa kwenye nyumba zao nzuri na wakawekwa nje. Yaani ile nyumba ambayo ungeishi umeondolewa. Unaishi ka nyumba kingine hapo. Kiti yenye ungekalia mzuri uliondolewa. Unakalianga skeleton. Umeondolewa. Ile kitanda ambayo unalalia ni kitanda ambayo inaweza kuangusha usiku. Sasa unakutanga unakaa careful. Hata ukigeuka hivi, yani ni kama karibu ushike chini ndio uweze kugeuka. Maana sasa ukigeuka tu pahali pabaya unaenda chini. Nimeilala kitanda kama hiyo ikaniangusha usiku purukuchu. Na imagine kugeuka nilikuwa nageuka. Wewe unaweza imagine hiyo kitanda ilikuwa aje? Na niko peke yangu. Hiyo kitanda unajua nilikuwa nimejijengea, alafu nimejenga ya miti. Alafu sasa hapa katikati nimepanga miti na ile mafefe ya mahindi. Sasa hiyo ndio nimepanga. Sasa nikageuka, nilijikuta purukuchu chini. Na ni usiku saa 7. Sasa uniambie utaamka uanze kupigilia ama utafanya aje? Ilibidi nilale hivyo mpaka asubuhi. Sasa kuna watu wameondolewa kwa vitanda zao, wanalala kwa vitanda si zao. Kuna siku by the way tuliondolewa kwa kitanda na my wife. Tukawekwa sitting room. Ni vile tulikuwa na bahati, tulikuwa na kitanda kingine sitting room. Lakini tumeondolewa kwa bedroom. Na unajua tumeondolewa aje? Kunguni zimetumwa kwa kitanda. Sasa na hizo kunguni uzioni mchana. Unajua ninapokuambia watu uondolewa, wewe shika kile ninachokuambia. Hizo kunguni hazionekani. Hata ukitaka, hata ukimulika hazionekani kabisa. Hata ukileta dawa umwage, hizo kunguni hazionekani. Sasa lakini tukienda kulala, that time hatukuwa na mtoto. Ndio tumeona hasa hiyo honeymoon. Sasa bado tuko kwenye honeymoon.
Sasa tukilala tu hivi, sasa hapo ndio tunasikia kuumwa. He, wacha tuhakishe taa. Unajua sasa taa yetu ile ya ilikuwa hapo ndani, ile switch ya kuhakisha taa ya bedroom. Unagusa tu hivi inawaka. Nakwambia unakuta kunguni zimejaa kwa bedsheet. Zimejaa kwa, yani zimejaa kunguni na ni red na ni kubwa. Hata by the way, hata sijaiona live, sijaiona kunguni kama hizo. Hizo nilikuwa nazionanga hiyo time. Na sasa hiyo ni saa 6, saa 5 huko, saa 7. Yani hizo kunguni ni zile nono, yani ni nyekundu kabisa. Alafu zinakuanga zinauma. Hii. Unajua zilikuwa inabidi tunatoka bedroom tunaenda kulala sitting room. Na imagine sasa hiyo tunakaa nyumba one bedroom. Lakini tunaondolewa one bedroom kwa bedroom tunapelekwa sitting room. Tunalala kitanda ya sitting room. Sasa watu inabidi tuamke mapema kwa sababu sasa watu wakikuja na wakuje tu wakute tumelala sitting room watashindwa, kwani hao watu wako na nini? Sasa ilikuwa inabidi tuamke mapema. Tukaishi hapo. Na unajua hizo kunguni zilikuwa ni za mwenye nyumba. Ndiye anatumanga hizo sasa tuondoke kwa hiyo nyumba. Tunaishi. Sasa hizo kunguni zilikuwa zinatusambulia. Hiyo life sijaisahau. Lakini siku ile tulitangaza tukawaambia sasa tunataka kuondoka. Tunataka kwenda. Kuna mahali tunataka kwenda na sasa mwezi huu hatutaishi hapa next month. Unajua hizo kunguni ziliisha. Imagine unamwaga dawa hauoni kunguni na asikufi. Lakini wakati unalala ndio zinaonekana. Sasa watu huondolewa mpendwa. Tulikuwa tunaondolewa bedroom na tunakaa sitting room. Mpaka siku tulisema tunaondoka, kunguni zikaisha. Ni kama corona vile wanasiasa walisema sasa wakati wa kampeni imeanza, corona ikaisha. Sasa watu huondolewangwa hivyo. Hey, hiyo life sijaisahau. Hey. Unaondolewa mpendwa. Kwa hivyo ni vizuri upigane kuondolewa. Tunapoenda kumalizia neno hili katika kitabu cha Job 34 verse 20. Job 34 verse number 20. Watu huondolewa. Usiseme kwamba mimi sitaondolewa kama una nguvu ya kutoondolewa. Ni upigane usiondolewe. Ukuwe na kuhani anakupigania vita. Huwezi pigana vita peke yako. Job chapter number 34 verse number 20. Usikie vile maandiko inasema. Verse number 20 inasema hivi. Kufumba na kufumbua hao wamekufa. Utikishwa usiku na kuaga dunia. Nao wenye nguvu hufutiliwa mbali bila kutumiwa nguvu za mtu. Wacha nisome hii verse nyingine. Hii ndio inaiweka vizuri hiyo neno. Watu huondolewa mpendwa. Tusome hapo Job 34 verse number 20. I don't know if you are aware kwamba watu huondolewa. 34 verse number 20. Biblia hii inasema hivi: ufa ghafla hata usiku wa manane, watu utikisika kwa kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Huondolewa mashujaa. Watu hukufa ghafla. Hii maandiko mengine yanasema kwamba kufumba na kufumbua, watu hukufa. Na maandiko yanasema kwamba naye mashujaa huondolewa pasipo kuhusika nguvu ya mtu. Na hii another verse inasema kwamba watu mashujaa huondolewa pasipo kuhusika na mkono wa mtu. So in the spiritual realm watu huondolewa. Si lazima ati akuje na mkono akushika akwambie toka hapa. In the spiritual realm nimekuambia kunguni zilikuwa zinakuja usiku. Hakuna mtu alikuwa anaziletanga ati amepepa na kikombe amekuja nazo, ama amepepa na katamos, ama amepepa na kagunia. Ah ah. Ni spiritual. Zinakuja zimejaa kwa kitanda. Na imagine za hiyo zimejaa kwa bed sheet. Ziko na kwa kitanda yenyewe hakuna. Ziko kwa blanketi huko. Sasa unaweza imagine hizo ni kunguni aina gani? Na zinakuja zinakuvamia ghafla. Yaani maandiko yanasema kwamba kufumba na kufumbua watu kufa.
Watu hukufa na mashujaa wanaondolewa pasipo kuhusika na mkono wa mtu. Sasa kuna watu ambao wanaondolewa in the spiritual realm, walikuwa ni mashujaa lakini wanaondolewa katika anga, wanaondolewa katika hiyo ukubwa, wanaondolewa katika hiyo heshima, wanaondolewa katika hiyo mafanikio, wanaondolewa katika hiyo kuinuka, wanaondolewa ghafla. Sasa my brother and my sister, you need to fight. Do not be removed from where God put you. Maana watu huondolewa. Watu wanaweza wakaondolewa hata kipawa chao. Mungu alikuumba uwe nabii, lakini adui akakuondoa. Mungu alikuumba uweze kuwa mwimbaji, lakini adui akakuondoa. Ama ukakutana na nabii mwongo, akaondoa kipawa ndani yako na akakufunga. Sasa watu huondolewa. Watu wanaweza wakaondolewa hata kwa biashara zao. Watu wanaweza wakaondolewa hata kazi zao nzuri. Wanaweza wakaondolewa hata maisha yao mazuri. Wewe unaachiwa tu kukula tu sukuma hapo, mchicha mchicha mchicha. Na wengine wanakulanga nyama. Sasa unajua kuna watu ambao unakuta shetani aliwawekea, nyinyi kazi yenu ni kwenda tu kununua zile zinaitwangwa nini hizi? Eh? Yaani hizo kuku ndio unanunuanga hizi za hapa. Ni zinaitwangwa nini hizo? Hizo tu mapawa ndio unanunua, sijui kwa kilugha yenu inaitwaje. Nilikuwa nataka kusema lugha ya kwenu. Sasa kwetu tunasemanga chibaba. Yaani unakuta hiyo sasa hizo hizi wewe ndio unanunuanga hizo. Na wengine wanakulanga kuku yenyewe. Wewe unanunuanga zile mashingo zinaitwa aje? Tulikuwa tunaitaje huko Mombasa? Sijui tulikuwa tunaitaje pastor huko? Tulikuwa tunaendanga tunaitisha nini? Unajua tumeinunua hizo. Na pastor hataki kuniambia tulikuwa tunaendanga tunasema tunataka nini. Sasa unakuta unauziwa hizi, halafu unauziwa vimiguu, eh? Halafu unauziwa na zile figo, sijui unauziwa nini? Yaani unauziwa hizo vitu sina changanywa sanganywa changanyika hapo. Na wengine wanakula kuku yenyewe. Amen. Wewe uko hapo kwa kununua hizo miguu. Yaani wewe kukula kwako kuku ni kukula miguu. Hiyo ndio kuku umekula hapo. Na wengine nyama ndio wanakulaga, wanakuachianga mifupa huko. Haleluya. Kuondolewa. Kuna mahali nilikuwa nanunuanga nyama quarter. Mpaka nikajulikana mimi ni quarter. Yaani mpaka sasa nikawa nikifika tu. Na unajua nilikuwa nanunua quarter per month. Not per week or per every day. Per month. Hiyo time hakukuwa na hii ya kupima sijui ukitaka ya 100, ukitaka ya 20, kulikuwa ni quarter that time. Sasa mimi nikaenda kila wakati mwezi ukiisha, maana ndio nilikuwa nalipwa mshahara, naenda nanunua ka quarter. Mpaka sasa ikakuwa ile butchery wamenizoea. Nikifika tu hivi, wakiniona tu wameanza tu kukata tayari. Yaani hata hawajui kama leo nimebadilisha diet. Alafu sasa nilikuwa naitishanga uniweke na mafuta kidogo. Eh? Sasa anakata ka quarter, halafu ananiwekea mafuta. Hey, hiyo life. Mpaka nikafika mahali nikajua wamenizoea. Maana nilikuwa nafika hivi wanaanza kukata hata waniulizi. Hey, uko salama eh? Wakiendelea kukata. Hey, sasa mimi nikakaa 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 nikaona hai. Sasa nikabadilisha hiyo diet. Na kubadilisha diet sasa nilianza kuitisha, nikienda huko naitisha nusu sasa. At least ni upgrade kidogo. Sasa kuna watu mumewekwa hapo. Nyinyi ile nyama mnanunuanga mingi kabisa ni nusu. Hiyo ndio mingi. Na wengine wanakulanga nyama mpaka wanaacha. Ni kuwekewa limitation. Umeondolewa katika kukula nyama. Sasa wewe umepewa mifupa. Mifupa ndio unachashiwa. Nakataa kuondolewa kwako kwa jina la Yesu. Nakataa kuondolewa kwangu kwa jina la Yesu. Sitaondolewa. Mahali Mungu alitaka sitaondolewa kutoka hapo. Familia yangu haitaondolewa. Wewe unakaa hapo. Mpendwa, kataa kuondolewa. Sema kwamba sitaondolewa kwa nyumba yangu. Hey, kuna wakati shetani alitupeleka mbio. Hey. Na unajua uchuangi shetani alikupeleka mbio, unajikuta anakuendesha kama gari ya miraa. Unajua gari ya miraa hizi mamangi na polisi inaendanga ikiendanga. Sasa tulikuwa tunapelekwa, tulipelekwa. Kuna mahali maisha inakufikishanga mpaka unajiuliza kwani ni mimi niko hapa ama nimejikuta, ni nani huyo amenileta hapa? Hata hujui, unajikuta hapo. Yaani sasa hiyo hata hatuna, yani in fact tulikuwa tunalala mpaka chini.
Kutoka vitanda viwili tunaenda kulala chini. Unaweza imagine hiyo shetani ametufanya aje? Na sasa hiyo hata mattress yenyewe hata hatuna. Na mumepelekwa mbio kama gari ya miraa, kama baiskeli iliyoibiwa. Umeiona baiskeli imeibiwa, inaendanga mbio. Sasa shetani saa zingine anaweza kupeleka hivyo. Alitupeleka kama baiskeli iliyoibiwa. Wewe mpendwa, kataa kuondolewa. Because unaweza ukaondolewa mahali Mungu alikutakia ukue. Shetani anakuondoa, anakusungusha, anakusungusha. Wakati unakuja kuelewa it is too late. Hauwezi ukabadilisha. Sasa ni lazima ukatae hiyo kuondolewa mpendwa, kwa sababu ya kwamba Mungu, maandiko yanasema kwamba mashujaa wanaondolewa pasipo kuhusika mkono wa mtu. Nimekataa kwako kuondolewa, nimekataa kuondolewa mpendwa, katika maisha yetu Mungu aliyetuwekea. Hatima yetu Mungu aliyetuwekea, tunakataa kuondolewa kwa jina la Yesu. Katika ufunuo Mungu alituwekea, tunakataa kuondolewa kwa jina la Yesu. Huduma Mungu alitupatia, tunakataa kuondolewa katika jina la Yesu. Maana Mungu alipanga mema kwetu. Maana inasema kwamba anatupangia mazuri. Mawazo yake ni mawazo ya amani kwetu, mawazo mema kwetu. Lakini unakuta kwamba adui ameweka mabaya kwetu. Hiyo ndio tunafaa tukatae kuondolewa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba kumalizia ibada hapa. Na Bwana wa majeshi akubariki na akutende mambo makubwa. Na zaidi ya yote mpendwa, pigana ukatae kuondolewa katika hatima yako. Katae kuondolewa kwenye ndoa yako. Katae kuondolewa kwenye masomo yako. Katae kuondolewa katika huduma yako. Katae kuondolewa katika biashara yako. Katae kuondolewa katika utajiri wako. Maana kuna watu mliondolewa kwa utajiri, mkapewa mabaki. Sasa nyinyi ndio mnashindanga mkikopa, na nyinyi ni matajiri, lakini mliondolewa katika hiyo kukopa kopa, ndio mkawekwa hapo. Mlikuwa matajiri wakubwa, lakini leo hii wewe ndio unakopa kopa kwa sababu adui alikuondoa. Kuna mzee mmoja nimeiomba na yeye, alikuwa ameachiliwa kazi kubwa sana katika taifa hili la Kenya. Alikuwa katika government. Akakuja akaritaya. Baada aliporitaya akawa ako na magari zake. Alikuwa anabadilisha gari akitaka. Yaani alikuwa anabadilisha vile anajisikia. Lakini alikuja akapatana na mtu mmoja. Akamwambia, "Oh, ninakupenda, nataka kumuoa." Akavunja ndoa yake. And after that, sasa huyo mtu alianza kuteseka. Gari zikaanza kuisha. Ninapokuja kumkuta ako na lori mbili na hizo lori haziendi, zimekwama. Watoto wake wamemuondokea, hawamtaki. Mpaka wakati hapo alipokuja alinyenyekea huyo mzee sana. Na alikuwa ananisikia hata kama nilikuwa kijana kwake. Maana nilikuwa kama mtoto wake, lakini alinisikia kama kuhani na akawa ananiita kama baba yake. Nikasimama na yeye, tukawa tunaomba na yeye, tunafunga na yeye. Alikuwa anatii sana huyo mzee, nilimpenda juu ya hiyo. Na mwisho wake Mungu alimrejeshea. Wale vijana wake walikuwa wamemkataa, hao vijana ndio walimtumia 2 million na akarekebisha zile magari na zikaanza kufanya kazi. So from there sijui alikuja akaenda wapi, maana watu wakifanikiwa wanasahau madhabahu yaliyowasaidia. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba watu huondolewa. Huyo mtu alikuwa tajiri na akaondolewa kwenye utajiri wake mpaka wakati alikuja kupatana na kuhani na baraka zake zikarudi. Sasa lazima uelewe ya kwamba watu huondolewa na upigane ukatae kuondolewa katika baraka zako, ukatae kuondolewa katika mahali ambapo makusudio ya Bwana ambapo ilikuwa imepanga. Na ndio maana Job anasema ya kwamba makusudio ya Bwana haitasuilika. Basi Mungu kuna makusudio amekupangia, basi ukatae kusuilika, ukatae kusuiliwa, ukatae kuondolewa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba nikuombee ninapomalizia ibada hii, na kwa neema zake Bwana, Bwana atakubariki. Nyosha mikono yako hapo ukielekeza kwenye screen, na tunapoomba neema ya Bwana itoshe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua na hata ninakutukuza. Naomba kwa ajili ya mpendwa huyu aliyepata neno lako, aliye katika taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Bwana, nawakabidhi mikononi mwako. Nakataa kuondolewa kwao kwenye baraka zao. Popote Bwana wa majeshi adui amepanga kuwaondoa, ninapinga hiyo roho katika jina la Yesu. Natangaza hawataondolewa kwenye ndoa, hawataondolewa kwenye huduma, hawataondolewa watoto wao, hawataondolewa Bwana kazi zao, hawataondolewa biashara zao, hawataondolewa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza uwezo na mamlaka. Naomba hata kwa ajili ya mchungaji Bwana, hataondolewa kwa huduma yake katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya kila mmoja Bwana aliyepata neno lako Mfalme, asiondolewe katika hatima yake kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya neno lako. Nabariki kila mmoja aliyepata neno hili na atakayekuja kulipata. Kwa jina la Yesu Kristo Mfalme tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. God bless you so much.
Asante kwa muda wenu ambaye umepata muda wa kunisikiliza. God bless you so much, so much, so much. Na neema ya Bwana itoshe na ikupepe pia kwa sababu ya kulinde kutokana kuondolewa kwako. Usiondolewe katika baraka zako, usiondolewe mahali Bwana alivyokusudia kwa neema zake Bwana. Uko hapo ungependa tuombe na wewe, basi unifikie kwa namba ya 07 46 10 61 63. Kwa wale ambao mko outside Kenya, basi mnipate kwa WhatsApp namba ambayo ni +254 0717 35 85 79. Bwana wabariki, Bwana watende mema. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hizi na kipindi hiki, wale ambao kwa upande ule mwingine kwa studio, kwa upande wa pili, God bless you so much kwa muda wenu na kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia iliyo sawa kabisa. God bless you so much. Na kutoka kwangu mimi sina la ziada, na waga nikisema salam, God bless you. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ukatae kuondolewa kwa sababu ya Bwana yuko pamoja na wewe. Amen, amen, amen. Shalom.